TV, matukio, siasa, burudani na michezo.
Umenyonga tai ulipochaka lafunza, tuyatunze mazingira ili nayo yatutunze. Ulipo umesimama au chini umekaa, ya mbele yako na nyuma ni mazingira, tambua. Kuyatunza kwetu zima ni budi kuzingatia. Tuyatunze mazingira ili nayo yatutunze. Julai 26 twasimama kusemea siku ya mikoko bora, ujumbe kutopuzia, kutunza bila kukata, mikoko kujiotea. Tuyatunze mazingira ili nayo yatutunze. Mazingira yakitunzwa, maji pia hupatia. Tutunze mikoko yetu, mikoko ina faida.
Mazingira yakiwa machafu, magonjwa hutupatia, kipindupindu hatari, kichocho na kuharisha.
Tukitunza mazingira, hewa safi tutapata. Tuyatunze mazingira, mazingira kupendeza.
Mikoko hupendezesha mazingira ya bahari, hata hivyo huvutia pembezoni mwa bahari.
Utupaji taka ovyo, plastiki na nailoni navyo pia huchangia uchafuzi wa mazingira.
Tamu kuliko zenu. Ya kwangu tamu kuliko zenu zote za kitoto.
Kina dada, sasa hizi.
Mzuri. We kaka, mbona unatufatafata? Kuna kitu natudai? Achane naye, mwokota machupa tu huyo.
Mimi sio mwokota machupa, mimi ni mtunza mazingira. Hizi chupa mnazozitupa tupa hivyo mnachafua mazingira. Mnavyotakiwa mzikusanye, mziweke mahali, hata mkitaka mnaweza hata mkauza.
Toka lini ukatunza mazingira? Kama sio njaa, okota na hiyo kauze.
Na hizi chupa mnazozitupa tupa ovyo, inaweza ikamvua zikanyesha, zikakombwa na maji zikaenda baharini, na baharini kuna viumbe hai, mfano papapotwe.
Ah, kumbe tushakuelewa. Tukitunza mazingira husababisha upotevu wa viumbe hai, mfano yule papapotwe.
Ndio.
Haswa TV, matukio, siasa, burudani na michezo.